Naomba nianze kwa kuuliza swali dogo. Hivi mpenzi wako alikutambulishaje mara ya kwanza alipokukutanisha na marafiki zake au alipokupeleka nyumbani kwao? Alikutambulisha kwa jina gani? Hii movie bana inaitwa Red Flag, inayo mengi sana ambayo tunaweza tukayaokota humu ndani kuhusiana na mahusiano yetu ya hii leo. Tulia hapo ulipo, nitegee sikio kisha unisikilize kwa makini ili tuitazame wote kwa pamoja. Ni nje ya Shoppers kuna mtu tatu hapa, Ima, Aria pamoja na mwamba wa kuitwa Ebuka. Ima na Aria ni marafiki wa way back kitambo, umepita muda toka wamalize chuo hawakuwa wamekutana kabisa. Yo, Aria akawa anahitaji kujua vitu vingi kutoka kwa Ima na kumuuliza kama mshikaji ni boyfriend wake. Ima akakataa kwamba mwamba siye boyfriend wake ila ni dereva ambaye anamzungusha kwenye mizunguko ya hapa mjini. Zikapita sekunde, hatimaye ikahesabika dakika na masaa kadhaa hivi akasogea. Ebuka akaingia ndani na kumuuliza Ima, kwa nini unitambulishe mimi kama dereva wako? Kumbe sina umaana kwako zaidi ya kutumika tu kukidhi haja zako. Ima akadai kuwa hakuwa na jinsi zaidi ya kudanganya, sababu watu waliosoma nao walikuwa ni wakishua na yeye hakutaka kuonyesha unyonge mbele yao. Ebuka akamaindi kinoma na kumwambia bidada afute namba yake asije thubutu kumpigia hata siku moja. Ilikuwa vipi wawili hao kuwa kwenye mahusiano? Tunarudi many years ago kujua story hasa vipi ilivyokuwa. Tunadondoka kwenye 6 kwa 6. Tobi jogoo limeshawika na anataka limwage damu kwa mkewe Vera. Mkewe anamtuliza, hey, emtuliza bana, punguza midadi, kwani hayupo kwenye mood kabisa ya kuzagamuana. Yo, yani unayo na unabaniwa. Tobi akauliza maana yake nini Vera kunifanyia mambo haya? Nimekwambia sipo kwenye mood, we mwanaume, mbona unataka kuwa king'ang'a? Tobi akaendelea kufosi, ila alichoambulia ni kusukumwa chini. Huku kwa Ima anaamshwa na mwito wa simu na ni mama yake ndo aliyempigia. Anamuita mara tatu tena kwa msisitizo mkubwa. Hivi unafahamu leo unaongeza mwaka mwingine kwenye maisha yako na bado hujaniletea mjukuu mpaka hivi sasa. Hata sioni maana ya kusherehekea hii birthday yako. Mama, ni miaka 35 na sio 55, nitaolewa nikihitaji. Ima akaikata simu ya mama yake ili asije akaharibu siku yake na akarudi kujilaza hapa kitandani. Simu ikaita mara ya pili, bidada akapokea bila hata ya kusoma jina la aliyepiga. Mama, nina miaka 35 na sio 55, nitaolewa nikihitaji, si nimeshakueleza? Ikasikika sauti ya kiume ikijitambulisha kwa jina la Ebuka. Oh, mimi ni car driver, sio mama yako, na umerequest muda, nimefika hapa. Bidada akaomba dakika kadhaa ajiandae, kwani tayari muda ushamtupa mkono. Chap na haraka akazama ndani ya gari. Akiwa njiani akapokea simu ya rafiki yake wa kuitwa Vera. Akamuishi happy birthday na kumtakia heri na fanaka nyingi kwenye maisha yake. Ima akamshukuru rafiki yake kwa kumjali katika kila nyakati na akamweleza kuwa anaelekea kwenye kikao, kuna dili moja ambalo analifukuzia. Samahani, naomba nipokee hii simu nyingine mara moja, nitakurudia muda si mrefu. Ima baada ya kupokea simu akaomba dakika 3 tu atakuwa tayari ameshafika eneo la tukio. Dakika 3 alizoziomba Ima, Ebuka kalipaki gari pembeni. Ima akauliza, nini shida, mbona umepaki gari pembeni? Samahani madam, gari imechemsha, naomba dakika chache ni fix tatizo. Ebuka akashuka ndani ya gari na kufungua bonnet ili kutatua tatizo ambalo limeikuta gari. Kutokana na muda kumtupa bidada, akaubeba mkoba wake na kuiacha bahasha ndani ya hii gari. Alichokiamua ni kukanyaga hamza kanuni ili aweze kuwahi kwenye kikao cha dili ambalo alikuwa analifukuzia. Kufika ofisini akaomba samahani nyingi kwa kukawia kufika kwa wakati hapa. Akaulizwa vipi kuhusu kazi, imekamilika vile ambavyo tulikubaliana? Bidada kwa ujasiri akadai kila kitu kimeenda perfect kama vile ambavyo walipanga. Mwamba akaziomba document ili akakabidhi kwa wakubwa wake. Bidada akazama kwenye mkoba wake ili aweze kuitoa bahasha aliyokuwa ameibeba. Ila akapekua vile awezavyo, lakini wapi, akaambulia patupu. Mwana akaona kaa hiki kiwingu akasepa zake tu kwa sababu binti anaiharibu siku yake kazini. Lawama akazielekeza kwa Ebuka na ikuchukua round. Mwamba akafika ofisini na kumwambia kuwa ulisahau bahasha yako ndani ya gari. Bila hata kusema asante, bidada akamwaga nyongo kwa mshikaji. Furahia kwa kunikosesha dili la naira milioni 22. Si umeona raha? Furahia basi. Matatizo yakikuandama hayachagui ni Januari au Disemba. Ebuka anapokea simu ya dada yake Bella akiwa na drive hapa. Bidada anamkumbusha wanatakiwa kulipa kodi ya nyumba kwani tayari siku zilishafika. Ebuka mfuko hausomi kabisa, mambo yake ni kama tagi ubavu hivi, hali si shwari kabisa. Na dada anamweleza kuwa sihitaji kusikia chochote kutoka kwako, unaelewa nimepoteza vingi kukutoa jela huko Dubai. Ebuka, jukumu lako ni moja tu, kulipia kodi. Hili na lenyewe likushinde. Kama utashindwa, laana zangu zote utazibeba wewe. Maana mwenye nyumba amekuja hapa na ametupa wiki 4 tu tuwe tumeshamlipa fedha zake. Povu lilomtoka bidada hapa sio la kitoto. Vera akajivuta kwa shosti yake Ima na akapewa kisa kizima kilichomfika rafiki yake. Akamtuliza na kumweleza kuwa upasi kumlaumu sababu kosa ni la kwako, wewe ndio uliyechelewa kuamka. Sasa wewe unataka nimlaumu nani? Sababu yeye ndo amenikosesha hii tenda, nimeipigania ndani ya miezi 2. Simu ya Ima ikaita, aliyepiga ni Ebuka. Bidada akapokea na akamkataza mwamba asije akathubutu tena kumpigia. Dakika chache mlango ukagongwa, bidada akanyanyuka kwenda kufungua. Hakuwa mwingine zaidi ya Ebuka. Ni wewe, umefuata nini? Si nimekukataza usinipigie simu na wala usikanyage hapa nyumbani kwangu. Ebuka akamwomba radhi bidada na kumtaka aende kuangalia email yake. Ima akarudi sebleni na kukamata simu yake na kuuliza mbona sioni chochote hapa? Wenge limetawala na tayari aishatiwa upofu, hakuna anachokiona. Sekunde kadhaa akaiona email ya dili kutiki. Kwa furaha akauliza imewezekana vipi?
Ebuka akamweleza kuwa bosi wa hiyo kampuni ambayo wewe ulikuwa unapigania dili ni mshikaji wangu ambaye tumefahamiana muda kidogo. Kwa hiyo ulipoondoka nilienda kumuomba nafasi ili atupiganie kuipata hiyo tenda. Baada ya dili kurejea, Ima akaomba msamaha kwa mshikaji. Mwana akamwambia naelewa, ni hasira tu ndo zilikufanya upaniki na mimi sikutaka birthday yako iharibike. Naomba dakika moja narudi sasa hivi. Wakiwa wamebaki wawili hapa sebleni, Vera akamwambia ulitegemea dereva kuwa msaada kwako. Shosti hata kabla ya kujibu, Ebuka akaingia na wimbo wa Happy Birthday to you, Happy Birthday dear Ima, happy birthday to you. Jamani, mimi ndo nilipaswa kutoa zawadi ya asante kwa kunipigania. Simu ya Vera ikaita, kupokea ni mumewe na anampa taarifa kuwa amefika nyumbani na hajamkuta. Bidada akaomba dakika kadhaa atakuwa tayari amesharejea nyumbani. Akamwomba amwache shosti yake na mshikaji ili waweze kuenjoy siku yao. Nyumba ikachangamka kuanzia jikoni kwenye maandalizi ya msosi mpaka hapa sebleni, mvinyo ukawa unashuka kwa sukusu dancing step. E bana, mambo yakawasogeza karibu, hakuna aliyekuwa na nguvu ya kumpinga mwenzake. Ukilewa si zinashuka chini ndo lililowakuta hapa. Ima na Ebuka wakazama kinywani. Alikuishia hapo tu, likaenda paka kwenye 6 kwa 6. Mwana akala tunda kilaini sana kwa bidada. Siku iliyofuata Ima akamtembelea rafiki yake nyumbani kwake na akammegea siri kuwa jana alikiamsha na Ebuka, ila sio kama amedata na mwana kihivyo, kawaida sana. Vera ndo mambo anayopenda kuyasikia, akamwomba rafiki yake amhadisie vipi kuhusu mwendo wake akiwa kwenye 6 kwa 6. Ima akamweleza kuwa mshikaji si haba, hahitaji kujaza kibaba cha mkongo, ila akikusimamia na wake mpingo lazima umwage wako urojo. Vera akakolezwa na vibwagizo vya shosti yake. Ima akauliza vipi, hatuwezi tukashare? Shosti yake akauliza, umedhamiria unachokizungumza? Vera akabadili mada ili shosti yake asitilie maanani. Majira ya usiku mume wa Vera akaibebelea zawadi na kumpea mkewe. Kuifungua ni cheni ya dhahabu. Bidada akaipenda kinoma na akasogea hatua kadhaa ili aweze kumpa busu la shukrani mumewe. Tobi akataka azame mchezoni, ila mkewe akamkumbusha kuwa hayupo kwenye mudi kama alivyomwambia asubuhi. Kipenzi, mimi ni mumeo na hii ni haki yangu, unachonifanyia sio sawa kabisa. Kwa nini kupata haki yangu hadi wewe huo unajisikia? Mbona watu wengine wanafurahia kwenye ndoa zao? Vera akaishikia kauli ya mwisho ya Tobi. Kwa hiyo kumbe wewe huo unawaangalia wengine vile wanavyoenjoy kwenye ndoa zao, si ndivyo? Kwa hiyo kumbe una vimada wengine huko nje ambao unanilinganisha nao. Akaikabidhi cheni na kumwambia sihitaji tena kusikia huo upuuzi wako. Kutokana na hali ya maisha baada ya Ebuka kurudi Lagos hakuwa na pa kuishi, hivyo sister yake Bella akamstili na wakawa na share hadi kitanda. Usiku anajaribu kupiga simu kwa Ima ila bidada haokoti simu ya mshikaji. Kila inapoita anaitazama tu na kuifunika chini. Mwana kimtindo ni kama ameshadata na bidada, ila bidada hajataka kuruhusu moyo wake kwenda kwa mshikaji. Hapa mambo ni magumu sababu bidada alimtunuku tu, lakini sio kwamba alimuelewa mshikaji. Nyumbani kwa Vera sauti ya Ima inasikika ikimwambia kuwa sio sawa unachomfanyia. Vipi akipewa na wanawake wengine huko nje? Yaani nakwambia hivi, akijaribu kufanya huo upuuzi nitamuua. Hivi upo serious kweli Vera? Kama unalijua hilo kwa nini usimpee? Sababu huyo ni mumeo na ni haki yake pia kumpa unyumba. Shosti yangu, mimi nakujua vizuri hiyo michezo vile unavyoipenda. Sasa vipi umbanie mumeo? Kwani leo Ima umekumbwa na nini? Au amekulipa uje unishawishi? Hapana, nakueleza ukweli sababu unamkosea mumeo. Vera akamuomba shosti yake awe na mipaka, hiyo ni ndoa yake na mambo ya ndoa yanamuhusu yeye na mumewe, yeye hahusiki nayo kabisa. Ima akaona ya nini balali nikute, akaaga ili aondoke. Tutawasiliana kwenye simu kipenzi changu. Ima tafadhali, mketi kwenye kiti, ama nimekukwaza? Kukwambia hivyo tu tayari umeshakasirika, nisamee mimi. Bidada akakubali kuketi na fasta Vera akabadili mada kwa kumuulizia Ebuka. Ima akadai kuwa hamuelewi mshikaji na amenipigia mara kadhaa ila sijataka kuokota simu zake. Shosti yangu, mbona yule anafaa kuwa mwanaume wa ndoto zako kabisa? Ima akamweleza shosti yake mtu achane na hizo mada. Sawa rafiki yangu, kwani vipi tunaweza tukashare? Vera, muda sio mrefu nimetoka kukueleza hapa kuhusu kumpa haki yake mume wako. Sasa vipi umbanie yeye afu utake kumpa dereva taxi? Sikiliza rafiki yangu, we naye huyo dereva taxi anazifahamu tabia za sisi wanawake, nini tunataka tunapokuwa kitandani, kuliko huyo mume wangu wewe unayemzungumzia. Sasa kama unaona kuna vitu vinapelea kwa mume wako, kwa nini usimfundishe? Unataka nimfundishe nini? Yaani anione mimi kama vile mwalimu wa tendo la ndoa? Ima akamshinda kuyaingilia mambo ya ndoa ya rafiki yake. Vipi mwasiliana na mtu wa makeup kwa ajili ya event yetu ya kesho? Tena umenikumbusha shosti yangu. Kuna mdada mmoja nimeona kazi zake Insta, naona ziko poa sana. Ngoja nichukue namba zake hapa IG tumpigie. Vera akaichukua namba na kumvutia waya. Simu ikaita kwa Bera. Bidada anajisemesha mwenyewe, huyu kivyovyote ni baba mwenye nyumba. Amebadilisha namba ili anikamate kirahisi. Siipokei. Lakini sekunde tatu hazikuisha akabadili mawazo, isije kuwa ni mteja afu nikapishana na gari la mshahara. Akaipokea simu na kupata wateja wawili wa makeup, Vera pamoja na Ima. Sawa, inawezekana kuwafuata mlipo, ila gharama ni naira 25,000. Vera kuhitaji hata kupunguziwa, akamwambia deal done, hakikisha tu nafika kwa wakati. Masaa ya kukawia asubuhi na mapema, bidada akatimba nyumbani kwa Vera kufanya kile alichokubaliana siku ya jana. Vera akauliza, mbona vifaa nusu, silioni boksi la makeup hapa? Oh, ndoeni wasiwasi, kakaangu analileta, yuko hapo nje. Kabla hata hajamalizia sentensi akaingia Ebuka, ni dereva taxi, kaubaridi fulani hivi kakawaingia. Vera akauliza kupata uhakika, huyu ni kaka yako kabisa? Bella akamwambia ndiyo, ni kaka yangu wa kuzaliwa naye tumbo moja.
Ila Vera hakutaka jambo liishe hivi hivi, akaiomba namba ya mshikaji ili anapochoka kudrive basi mwamba awe anamzungusha mjini. Hapa sio kukizungusha kiuno chake kweli, maana dhamira ya bidada toka awali ni kumtaka mwamba. Ebuka akashindwa kutoa namba sababu alishakinukisha kwa Ima, japo bidada hataki kumwokotea simu zake. Bella akalivaa jukumu na kumwambia Vera kuwa atampa namba yake wala hata asijali. Kilichotokea hapa kikawa kama miujiza hivi kwa Ima, hakuwa na sababu ya kuendelea kubaki hapa, akaaga kisha akaondoka zake. Kwa Vera hiyo haikumtikisa hata kidogo, akamwambia bidada, we seti vifaa vyako tufanye kazi hapa. Mtaani Ebuka akiwa anasukuma ndinga yake anapokea simu na kutaka kujua nani anayeongea naye kwenye line. Ebuka, sitaki kuamini kweli tayari umeshaifuta namba yangu sasa hivi tu. Ulidhani kuna la zaidi ya hilo? Tafadhali naomba usinipigie tena. Ebuka, tafadhali naomba usikate simu, nahitaji kuzungumza na wewe, nahitaji msamaha wako, najua nimekukosea na nimekukwaza pia, na nimekumisi sana kipenzi changu, naomba nafasi ya kusahihisha makosa yangu ambayo nimefanya kwako. Ebuka akauliza, umeniitaje? Nimekuita mpenzi wangu na kuomba uje nyumbani ili tuweze kuzungumza zaidi. Awe Jaiva, sasa si mtoto kautaka, wewe unaachaje kwenda kumpelekea moto? Baada ya mchezo mchizi akauliza, kwa nini kila tunapomaliza mizagamuano huwa unanilipa pesa? Najiona kama vile sex worker kwako. Bidada Ima akamkatalia, hapana, sio hivyo unavyofikiria kipenzi changu, wala sikuwazii hivyo hata kidogo, lakini wewe ndo unanifanya mimi nijihisi hivyo. Ima akamtuliza mshikaji na kumwomba kuwa achane na hayo mawazo, anachokihitaji ni wewe uwe dereva wangu wa kudumu kwa hivi sasa. Ebuka akalipokea kwa mikono miwili na kumshukuru sana bidada kwa maneno matamu ambayo amemueleza siku ya leo. Sio gari tu, hata ukitaka niendeshe moyo wako siku zote za maisha yetu, mimi nipo tayari kipenzi changu. Kwa Vera makeup imekaa mahala pake, vipi hapo naonekanaje? Ah, madam umewaka kinoma sana. Hasa hiyo rangi ya nguo yako mimi nimeipenda kinoma. Mwamala umeshasoma kwenye simu yako? Ndio, lakini umenilipa zaidi. Ah, usijali, utapata zaidi ya hivyo kama utanisaidia kumpata huyo kaka yako. Bella akadai kuwa kaka yake anamudu, ila anaomba nafasi ya upendeleo sababu tunadaiwa kodi ya nyumba. Ni kiasi gani? Tunadaiwa naira 650,000. Sababu hatujalipa kwa muda mrefu ndo maana deni limekuwa kubwa sana. Vera akamwambia hiyo sio changamoto, kama nitampata kaka yako nitampa naira 1,000,000 na wewe nitakupa naira 200,000 kwa kupigania hili jambo. Alafu usisahau kuanzia sasa hivi wewe ndo makeup artist wangu wa kudumu. Bella akamtuliza Vera kwa kumwambia kuwa hayo ni mambo madogo, wewe niachie mimi, nitahakikisha unampata kaka yangu kwenye mikono yako. Usiku bidada akaanza kazi ya kuhubiri naira 1,000,000 ili kaka yake akubali mchongo wa kumzagamua Vera. Brother akauliza kwa nini ulazimishe kulala na mke wa mtu? Sababu anataka kutusaidia. Jitazame wewe, unaendesha gari kuanzia Januari to Disemba, lakini huna hata laki ya kuiweka kabatini. Ebuka akamtuliza mdogo wake na kumwambia kuwa yeye atafanya kazi kwa masaa ya ziada ili apate pesa ya kulipia hiyo kodi. Tobi yeye kupata unyumba imekuwa mazoezi na anamkumbusha mke wake kuwa amemuoa sababu anampenda. Na ninaamini kuwa hata wewe unanipenda, lakini kwa nini kila ninapokuhitaji umekuwa na sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu? Hemu angalia, tuna miaka 2 kwenye ndoa na hatuna hata dalili za kupata mtoto. Kwa hiyo tukifanya kila siku ndo tutapata huyo mtoto? Hata tukifanya mara moja kwa wiki sio mbaya. Nina miezi 2 sasa hujanipea haki yangu ya msingi. Hauoni kama unaniingiza kwenye majaribu mengine? Hayo majaribu mengine mbona yaliwasha moto wa Vera hapa chumbani? Mwamba akaona isiwe tabu mama, baki na chumba mimi nikalale zangu sebleni. Upande wa pili Ima ametoka na Ebuka kufanya shopping, ila nje ya shop zima anakutana na rafiki yake Ali ya wa kitambo kidogo kimepita. Ali akasimama kuwajulia hali na akataka kuyajua mengi kwa muda mchache. Akauliza, yo vipi, huyu ndo boyfriend wako? Ima akakataa kuwa sio boyfriend wake, mshikaji ni dereva wake tu ambaye anamzungusha kwenye mizunguko yake ya kila siku. Kama kumbukumbu yako itakuwa sawa, hapa ndio movie yetu ilianzia. Ebuka akarudi nyumbani na kumind bidada kinoma. Kwa hiyo umeona mimi jina linalonifaa ni dereva, kumbe sina thamani yoyote kwako, unanitumia kama sex toy tu. Hapana, sio hivyo Ebuka, nimejikuta nasema tu sababu shuleni walikuwa wanajua mimi ni mtoto wa kishua, kwa hiyo nimezungumza tu kuficha aibu. Oh, kumbe ndio hivyo, naomba usinitafute na uifute namba yangu kwenye simu yako. Mshikaji akajivuta nyumbani chapu baada ya kupokea simu ya dada yake. Dada analia tu, wewe ndio umeyasababisha haya yote. Angalia, tumetolewa mabegi yetu yote nje, unamkataa Vera ambaye amedhamiria kabisa kutusaidia kisa huyo mwanamke wako. Aye, mtazama sasa kiko wapi? Ebuka akamtuliza dada yake na kuiomba namba ya Vera 0780 ngapi zikaandikwa hapa. Mwamba kutaka kuzungumza mengi akasepa zake. Sababu ya shida, Mwamba akajivuta hadi chumbani kwa Vera. Bidada anadai kuwa nimelisikia balaa lako na natamani unipelekee moto leo. Kabla mchezo Ebuka akataka kulipwa kabisa. Oh, si ni 1,000,000 tulikubaliana. Ebuka akaomba iongezwe nusu ili iwe 1.5 milioni. Haina tabu kijana, shida ndogo ndogo tulishazivuka siku nyingi. Vera akaituma 1.5 milioni kwenye simu ya Ebuka. Mizagamuo ikachukua nafasi chumbani kwa Tobi. Sema bidada anajiamini kinoma, anaingiza mwanaume ndani ya nyumba ya mume wake na mume wake kaenda kazini.
Dakika hizi mechi inachezwa kwenye 6 kwa 6 getini. Ima anaomba kufunguliwa na anamuuliza mlinzi, bosi wako yuko wapi? Anadai kuwa yupo ndani, mbona nipokelei simu zangu sasa? Ima akafika sebleni na kuyatazama mazingira akawa kama yaelewi hivi, ikabidi apandishe chumbani kujua yupo na nani huyu mwanamke humu ndani. Kufungua mlango hivi, bidada akabaki ameduaa kumuona Ebuka na Vera tayari walishakinukisha. Ila kilichoshangaza hakuna hata mmoja aliyejitikisa kwamba kafumaniwa. Kwa dharau kidume akamsogelea Vera na kumpapasa. Ima wala hakuhitaji kufukuzwa, akajiondokea zake. Getini akiwa anataka kutoka akakutana na mume wa Vera akiingia. Akamsanua mwana kuwa Ima anamueleza mume wangu kinachoendelea humu ndani. Ebuka chapo akakusanya kilicho chake ili aweze kuchomoka. Wana wakaumana hapa sebleni. Mchizi akajikanyaga kinoma hadi kufanikiwa kutoka humu ndani. Vera akampokea mume wake kwa wenge kinoma na akamweleza alichoambiwa na Ima ni uongo, huyu ni binamu yake. Tobi akamwambia, mbona hajaniambia lolote kuhusu huyo mwamba unayemzungumzia hapa? Alichonieleza kuwa ulichomfanyia hatokaa kusamea hata kidogo. Zikapita siku kadhaa, Ima akarudi kwa rafiki yake kumtolea uvivu kwa kushare mwanaume. Shosti, hivi hata haya hujaumbiwa wewe ni wa kutembea na mwanaume wangu kweli? Ima, nilikuuliza mapema huyu mwanaume vipi, unamtaka umtaki? Ukadai kuwa umtaki. Sasa kosa langu ni nini hapo? Aka kamzozo kalikuwa ni kalefu kwa sababu kila mmoja alikuwa na kamdomo. Punde Tobi akafika na Ima akaanza kumwekea mapozi. Tobi akaghadhabika na kumwambia mkewe, mbona unamtazama rafiki yako afanye huu upuuzi? Ima akadai kuwa anajua alichokifanya ndo maana hawezi akakataa. Ima kutaka kupoteza muda kwa mume wa Vera akaiplay sauti ya mkewe ikikiri kutembea na mpenzi wake. Mume akavurugwa kusikia habari hizo. Kumbe muda wote Ima alipokuwa akizungumza na Vera hapa alikuwa akirekodi kila neno alilokuwa akilizungumza. Vera bila ya kujua akajikuta anauziwa mbuzi kwenye gunia. Miezi kadhaa kupita, Vera akaenda kuomba msamaha kwa Ima kwa makosa aliyomfanyia na akadai kuwa siku chache baada ya Tobi kuujua ukweli alimpa taraka. Anajuta sababu Tobi alimuonyesha upendo wa kweli ila tamaa za mwili wake zikamponza. Wakayazungumza mengi sana na kumwomba amsamehe Ebuka sababu alifanya vile si kwa kupenda. Siku iliyofuata wakaenda kumtembelea Ebuka nyumbani kwake na Ebuka akafurahi kinoma baada ya kumuona Ima. Bidada akamsamehe mwamba na akataka awe mume wake wa maisha yake yote. Ebana, likapita hilo bila kupingwa na huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu inayoitwa Red Flag. Niambie wewe hapo kwenye comment lipi ambalo umeondoka nalo kwenye hii movie inayoitwa Red Flag. Ni la kuelimika au ni la kuburudika kwenye hii movie? Hayo ndio yapo siku hizi kwenye jamii yetu au ni kwenye movie tu ndo tunayoyatazama kwa hivi sasa? Imesogezwa kwako na sauti ya mamlaka ya J wa Mipango kupitia Wispoti Recap. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell ili wa kwanza kupokea kazi mpya pindi tu zinapopandishwa kwenye YouTube channel yako. Like, comment, share. I'm out.